Kali sana. Siku Mkandarasi.
Oh, yes. Na hii hapa ni MBILINYI Online Academy.
Akaniambia tutakukumbuka sana, nafasi yako ni nafasi ya muhimu sana kwetu, lakini kwa sababu unasema hakuna sababu mbaya zozote zinazokuondoa hapa, ni sababu za kubadilisha mazingira, ni sababu zako pekee ambazo unaona mwenyewe
Sasa niko tena kwa ajili ya kuongea na wanachuo wote ambao labda wezekana mko chuoni, ni mwaka wa pili, mwaka wa kwanza au ndio unaingia sasa hivi kwa ajili ya kuanza masomo yako ya kidato. Lakini unapofika chuo usiishi kama mwanachuo, ila bali ishi kama mjasiriamali, kwa sababu siku zote mtu ambaye anaishi kama mwanafunzi atauliza mtihani ni lini, umeona, anauliza mtihani ni lini.
zinakufaa wewe, lakini si bado tunakuhitaji. Umeondoka ukiona kwamba sisi bado tunakupenda sana. Wewe ni timu yetu, wewe ni familia yetu.
Lakini mjasiriamali anaanza kuuliza kupitia hapa fursa iko wapi?
Kwa chochote pengine utakapofika ukiona huku unapoenda makazi mapya, mazingira mapya, utafutaji wa riziki, ukiona kuna changamoto,
Umeona, anaanza kuchambua pale, anaanza kudadavua. Umeona, kwa mfano kuna siku moja ambapo mimi nilipewa nilipewa kwa mfano kamoja na mwalimu wangu, lecturer wangu aliniambia hivi, Oscar, hivi kwa mfano wewe unaniambia kwamba kuhusiana na hizi mada ambazo zimetengenezwa, mimi nimesomea mambo ya project planning and management.
ukizipima changamoto za huko na huku kwetu, ukiona unaweza ukarejea tena, tutakupokea. Nikaambia asante bosi, siamini kama naondoka kwa sababu ya changamoto.
Akasema hivi, kwa mfano labda Oscar ukasimama ukaanza na wewe kufundisha mambo ya project planning and management, vipi hapo hauwezi ukatengeneza content mwisho wa siku ukapiga hela?
Yes, lakini naona tu nibadilishe. Hakuna chochote ambacho kinakukuta. Nikaambia hapana bosi, hakuna. Sawa sawa. Sasa nasema umeondoka hapa,
Nikaona ai, just ni wazo zuri, ni wazo zuri sana, lakini mwanafunzi ataanza kuuliza mtihani ni lini eh?
lakini na umeondoka Simba ukiwa bado umechanganyikiwa. Yani hii nawafundisha natamani vijana wote kwa pamoja au wote waume kwa wake wanaopambana huku na kule kutafuta maisha, basi tujifunze kuishi ama kwa kasi kwa amani, kwa sababu hiyo ya kutengenezea mazingira ambayo mazuri hata wakati mwingine ndio watu kuzungumza mema kwa ajili yako.
Na tambua ya kwamba siku zote mtihani hauko kwa ajili ya kukujenga wewe, uko kwa ajili ya kukubomoa wewe, kukushusha wewe chini, kukuvunja ile tumaini lako. Kwa hiyo wewe uliza, uliza fursa iko wapi, ishi kama mjasiriamali. Na pia unapofika chuoni usiwe ni mtu wa kujifungia eti mimi ni mtoto wa kishuo waga sitokagi nje, huwa ni mtu ambaye nashindaga ndani, nikitoka chuo kanisani ni ndani. Usiwe ni mtu wa kujifungia sana, kuwa ni mtu ambaye unapenda michanganyiko, tembea, kutana na watu eh?
Sasa anasema nimeondoka hapa, ni wakati nimeingia na kazi. Sasa anasema huku nasikia amani, kwa sababu hakuna anayenifahamu, yaani hakuna anayenifahamu kama namna ambavyo ile sehemu ambayo nimeanzia nayo kazi wanavyonifahamu.
Pata fikra mpya, umeona, pata idea mpya, utafanikiwa, kwa sababu siku zote wanasema ukitoka spidi ukaanza kutembea utakutana na huko huko mbele fursa, umeona.
Sasa anasema namshukuru Mungu nimeanza kazi hapa,
Ila fursa huwa haziji pale unapokuwa umelala, umeona, umelala mageto au umetulia, umeona.
majukumu yangu yanaendelea. Sasa anasema rafiki yangu bado niko naye, pamoja na kwamba ndio nimetoka eneo la kazini pale, lakini na sisi ni marafiki.
Ila toka nje, nenda katembee. Hata pia kuna kipindi ambacho mimi nilikuwa na nimejifunza kutokana kwenye Bible, umeona.
Yaani hata baada ya mtu kwenda kazi, basi tunatembeleana, tunazungumza mengi.
Kuna watu wamoja ambao wanaitwa wakoma.
Sasa anasema naondoka siku tumetoa,
Wakoma baada ya kuwa wamepata matatizo, wana ugonjwa wa ukoma, umeona, wakasema kuliko tufie humu humu ndani, ni heri tukafie hata huko nje, ila tukiwa tumepata msosi kuliko tufe na njaa.
rafiki yangu amenitembelea, alifurahi sana. Ni kweli mtoto wangu sasa, namshukuru Mungu amempa afya, na baada ya kama mwaka na kitu, ndio sasa nasema nimemwombea nyumbani, nimwambia baba,
Ni heri tukafia huko nje, ila msosi tukiwa tumepata. Kwa hiyo hata wao wakatoka nje wakaenda kutafuta fursa, umeona. Kwa hiyo hata wewe unapofika chuo usiishi kama mwanachuo, ila ishi kama mjasiriamali.
nilimwambia na yule mama yangu mlezi, kwamba Mungu amenijalia mtoto.
Toka nje, kakutana na watu, panua idea, badilisha mazingira, utakutana na vitu vingine ambavyo ni vipya kabisa.
Sasa nasema babangu alifoka kwelikweli,
Mwisho wa siku utafanikiwa.
kwa nini umekuwa na simu kihangaiko?